Kwa jina naitwa Stefano Rugambwa Matui. Napenda niulize Jatu, je, kujiunga na Jatu watu tofauti, mtu mmoja mmoja au kikundi kinaweza kukajiunga na Jatu? Hilo swali la kwanza. La pili, kuna miradi ambao kuna mazungumzo yamezungumzwa hapa kwamba Jatu Talk. Kwa mfano labda mtu ana wazo ambalo liko kichwani na yeye yuko hapa Dar es Salaam au mara pengine haoni mashamba, lakini wazo lake liko kichwani. Akilileta kwa Jatu kwamba nina wazo hili, Jatu inaweza kumsaidia kutafuta eneo ambalo anaweza kufanya hicho kitu. Ndio maswali yangu hayo mawili. Asanteni.
Habari za saizi tena. Naomba nijibu hilo swali la kwamba je, kikundi kinaweza kujiunga na Jatu? Jibu ni ndio. Sasa hapo kwenye kuchanganua inakuwaje kwamba kikundi inategemea mko na watu wangapi, lakini sisi kama Jatu tunaamini kwamba kikundi ambacho kimesajiliwa, kwanza tunafanya kazi na vikundi vifanyaje vilivyosajiliwa. Kama una kikundi ambacho kimesajiliwa, utakuja na taarifa zako za usajili wa kikundi chako, mko watu wangapi, then mnataka kushiriki fursa ipi. Tutawasajili kama kikundi, mtasajiliwa kwa jina la nini la kikundi chenu, then tutawaruhusu kama kikundi kuingia kwenye fursa yoyote ambayo mtahitaji.
Baba, asante kwa swali lako. Lilikuwa linauliza kama kwenye Jatu unaweza ukaleta wazo ambalo ni wazo lako lipo kichwani. Sasa kwa Jatu kitu ambacho tunahitaji, tunataka utuletee wazo ambalo lina details. Yaani kwa maana ya kwamba kwa mfano tuongelee lile wazo ambalo tayari lishakuja, wazo la kilimo cha parachichi. Ameleta, hajatuambia tu kwamba mimi nawaza Jatu tukilima kilimo cha parachichi kina faida. Hapana. Amefanya utafiti, ameenda Njombe. Kwanza akajiuliza kilimo cha parachichi. Parachichi inastawi sana maeneo gani? Ni Njombe. Akaenda Njombe. Njombe je, kuna maeneo ya kutosha ya hiyo ambayo tunaweza kusema kwamba tunataka tufanye kilimo cha parachichi? Akajithibitishia kwamba maeneo ya kutosha yapo. Kitu ambacho alikuwa hawezi ni yeye kuweza kujua tu kwamba kama ardhi iliyopo ina rutuba ya kutosha kwa ajili ya hiyo. Hicho ndo ambacho kitu ambacho tulichomsaidia. Sasa wazo tunalotaka utuletee, kwanza leta mpango kazi wako. Sawa, leta mpango kazi kwa maana ya kwamba ni kitu ambacho wewe tayari umeshakifanyia utafiti ukaona kinafaa, wewe mwenyewe unaamini ndani ya hicho kitu. Sisi ndo tunaweza tukafanya nini, tukakiwezesha. Ukisema kwamba unatuletea tu wazo, atakuja mtu hapa atakwambia mimi naona ufugaji wa kuku unafaa au ufugaji wa bata, afu kamaliza. Sisi tunataka mtu atuletee kitu ambacho yeye kashaangalia mchanganuo wake akaona hicho kitu kinafaa na kinafaa kwa maeneo gani na ni kwa nini anataka afanye hicho kitu, anahisi atafaidika nini na hicho kitu, alafu wewe tuletee, tuache tuangalie. Wewe umeshafanya tathmini yako na sisi tunafanya tathmini yetu, afu tukiona kinafaa tunakuambia tunanyanyua wazo lako.
Naitwa Charles Masanja. Swali langu linahusu kuibua wazo. Ulipoeleza mara ya kwanza nilikupata vizuri kwamba Jatu inanufaika na kama wanufaika watatu hivi, kampuni inanufaika na mtoa wazo ananufaika. Sasa swali langu liko kwa mtoa wazo, ananufaika kiasi gani? Maanake ulituambia tu kwamba yule dada wa miparachichi amenufaika, lakini sasa ile scope ya kunufaika hujaiweka wazi. Nanufaikaje nikija na wazo, nimeshafanya analysis na kila kitu?
Sawa, asante. Kwenye biashara yoyote, kabla hujafanya biashara, yani kabla hujampa mtu wazo lako, lazima muingie mezani kukubaliana kwamba kama unafaidika wewe unanufaika kwa namna gani. Hatujaweka schedule ambayo inaonyesha kwamba mwenye wazo atanufaika kwa kipi, kwa sababu hatujui mawazo mnayoyaleta ni mawazo ya aina gani. Kwa hiyo ukishaleta wazo lako, sisi tukaliangalia, tunaangalia kwamba kwenye lile wazo wewe mbeba wazo utanufaika na namna gani. Kwa sababu kwa mfano tunasema ukiangalia Jatu PLC, kuna mtu ambaye alikuja na wazo la Jatu PLC. Sawa, yeye ndo mbeba wazo mwenye maono ya lile wazo. Sasa haiwezekani yule mwenye wazo yeye akaacha kunufaika. Sawa? Kwa hiyo kinachofanyika, wazo ukishalileta, sisi tukiliona lile wazo linafaa, lazima turudi mezani na wewe kwamba umetuletea hili wazo, sawa. Kwenye mchanganuo wa hili wazo lako, kama kilimo cha parachichi kilivyoonyesha kwamba pamoja na mchanganuo huu, wewe mwenye wazo cha kwako kitakuwa ni hiki hapa, alafu mwekezaji cha kwake kitakuwa ni hiki, lakini kampuni pia itanufaika kwa namna hii. Ukikubaliana hapo, sisi tunanyanyua wazo.
Yes mzee, karibu.
Mimi naitwa Martin Kaimbe na maswali mawili. Swali la kwanza linahusu hii SACCOS. Kwa mfano, watu wengine hatukai hapa Dar es Salaam na SACCOS nyingi Unakuwa na vikao vile vya kila wakati, na wengine kama haukufika kikao wanakupa penalty. Sasa wale ambao wako mbali hawawezi kufika vikao, wale mnadili nao vipi? Jambo lingine, katika hao ambao watakuwa wamejiunga na hii SACCOS, mwingine labda anaweza kufa, amekufa. Sasa wale watoto zake na warithi wake wanaangaliwa vipi?
Habari. Sawa baba, maswali yako hapa nimeyaona. Swali la kwanza kabisa umesema kwamba kwa ambao wako mbali na mada nje ya mkoa, labda let's say nje ya nchi mfano, sawa? Tunasema kwamba kikao chochote kinachofanyika hata hapa na mimi na hapa ni semina, ila kwa namna nyingine kama ni kikao, sawa? Kunakuwa na minutes, muhtasari, sawa? Ile muhtasari inapatikana kwa njia mbili, sawa? Kwa mtu labda ambaye yuko Dar es Salaam anaweza akapata hard copy. Hard copy means kwamba kwa njia ya makaratasi, ambapo atalipia kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 1000, sawa? Na kwa mtu ambaye labda yuko nje ya mkoa labda au yuko nje ya nchi, huwa tunashauri tutumie email, tutamtumia kwa njia ya email ya ofisi. Kwa hiyo tutachukua ile muhtasari soft copy, tutamtumia kwa njia ya email. Kwa mtu ambaye yuko mbali, kwa sababu tunasema kwamba kunakuwa na vikao kila baada ya robo muhula, sawa? Na maana vile vikao kama vikifanyika kwa mwanachama ambaye hajahudhuria vikao vitatu, viwili mpaka vitatu mfululizo, kunakuwa na penalty au anakuwa disqualified, sio mwanachama, sawa? Tunakuwa tunatoa udhuru kwa mwanachama ambaye labda yuko nje ya nchi kabisa, sawa, yuko nje ya nchi, huyo mtu kama tunamuelewa hawezi kufanyaje, hawezi kufika, sawa. Ila kwa mwanachama ambaye hajahudhuria SACCOS vikao vitatu, kunakuwa na penalty, na maana kwa anakuwa anapigwa. Kwa namna ya kukata penalty kuna taratibu na sheria pia zinafuatwa kupitia katiba yetu ya Jatu SACCOS inaeleza hivyo vitu. Alafu kitu kingine kwenye labda mfano mtu labda bahati mbaya kafariki, kwenye fomu yetu ya Jatu SACCOS ya kujiunga, au unaweza kujiunga kupitia mfumo wetu, kunakuwa na sehemu ya warithi, sawa? Lazima kuwe na sehemu ya warithi, ambapo kwenye fomu zetu sehemu ya warithi ni wawili. Utachagua aidha ni mama, labda kama ni baba utachagua kama ni mama na maana mke au watoto, sawa? Au kama ni kaka au kama ni ndugu yako labda tumbo moja, sawa? Au kama ni mama nako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kupitia wao warithi wako uliowaandika wakati tunajiunga, ina maana ikitokea bahati mbaya mtu mauti, ina maana watu ambao wakuangalia ni wale kwenye warithi wao, wale warithi. Na ili hao warithi wapate hiyo stake yako ambao mwanachama alikuwepo, cha kwanza kabisa tunaangalia vile vyeti kwamba je, ni kweli mtu aliandikwa hapa ana uhusiano gani na huyu mtu ambaye alikufa? Je, ni kweli ndugu yake? Tunaangalia kile cheti cha nini cha kifo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunavyoviangalia. Lakini kuhalisia lazima kunakuwa na warithi. Kwa hiyo mwanachama yote ambaye anajiunga lazima aandike warithi wake.
Katika bima umeelezea kwamba kuna shilingi kama ukitaka kujiunga bima ya afya unajiunga kwa shilingi 230,000. Sijasikia unajiunga kwa mfuko upi na ni upi, na kama wa NHIF, je, vimezingatiwa vile vifurushi vilivyoainishwa huko ambao ili mwanachama aweze kupata huduma sahihi inayostahiki? Hiyo ningependa kujua aina ya mfuko ambao mnawaunganisha wateja. Lakini lingine la pili, katika sehemu ya bima hamjaongelea chochote, maanake sasa sisi yawezekana ni wakulima au wawekezaji, tumewekeza huko, bahati mbaya gharika limekuja, kama sio mafuriko basi ukame, mwaka huu hatukupata, mtaji imezimia. Je, hilo tunaliokoaje? Naomba ufafanuzi.
Sawa, asante. Masuala kuhusu mfuko wa bima, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba bima yetu sisi tunashirikiana na Nia Njema. Sawa, Nia Njema Insurance. Nia Njema, yes, ambayo Nia Njema imeratibiwa na kufanya kazi na Sanlam na Aclavia Brokers. Sawa, kwa hiyo ni NHIF, ni Nia Njema Insurance.
Pia tuna bima ya kilimo. Tuko na ndugu zetu wa Jatu SACCOS, tunashirikiana kuhakikisha kwamba kila shamba la mkulima limekatiwa bima, iwe ekari moja, iwe ekari 50, iwe ekari 200. Kila mtu atakatiwa nini? Atakatiwa bima ya shamba lake. Lengo la kukata bima ni kulinda kile unachowekeza.
Kama mwanachama ametoa shilingi 300,000 au ametoa shilingi milioni kwa ajili ya kufanya kilimo, basi kama kampuni tuilinde ile milioni yake ili isipotee kama tutakutana na changamoto. Lakini niwahakikishie ndugu wawekezaji, hatujawahi kukutana na changamoto hizo. Jatu inapambana kuhakikisha kwamba mkulima anapata faida. Lengo letu ni kuona kwamba maisha ya wakulima wa Jatu yanakuwa ni tofauti sana na wale ambao wakulima wanategemea kilimo cha nini ambacho hakina utaalamu. Ndio maana tunatumia wataalamu, tunatumia vifaa bora vya kilimo kuanzia kwenye kuandaa mashamba, tunatumia matrekta, na ndio maana mnaweza mkuona mashamba ya Jatu yanakuwa ni mashamba darasa, ni mashamba mfano. Biashara ya kilimo ni pana sana. Kuna mtu mwingine yeye yuko interested na kufanya kilimo, alime, avune, then auze nini mazao yake. Lakini kuna mtu mwingine yeye hayuko interested na kufanya nini, na kufanya kilimo, lakini angependa kufanya biashara na wakulima kwa kununua mazao yao. I tell you, baada ya miezi mitatu minne itakuwa ni ngumu kununua kwa sababu bei itakuwa zifanyaje, zimeshapanda. Lakini kwa kipindi hiki ni fursa, ni biashara nzuri sana. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tuwakaribishe sana mtaohitaji kuweza kujua namna gani ambavyo tunaweza kununua mazao. Pia kuanzia Jumatatu tunaweza kufika kwenye ofisi zetu na kuweza kujua utaratibu mzima wa kuweza kununua mazao na ukawa na stoko yako. Kuwa mkulima na Jatu sio tu lazima ushiriki kwenye kilimo, hata ukinunua mazao unakuwa pia ni nani? Ni mkulima, kwa sababu utapata faida. Wewe ulipata faida ya shilingi 64,000 kwa gunia, una tofauti gani na mkulima aliyelima naye akauza gunia kwa 64,000? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo Jatu ni fursa. Kila sehemu tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunahitaji wanachama wetu wa nini wafanye biashara ya kilimo.
Spika ameweka karibu vipi? Spika ameweka karibu. Yaani unaona spika.
Tunahusika na mnyororo wa thamani ya nini?
Ikae hapa karibu na mimi.
Ya kilimo. Ndio maana hapa tunakwambia nini? Kilimo, viwanda na masoko pamoja na mikopo, tukimaanisha kwamba mnyororo mzima wa thamani ya nini? Ya kilimo. Jatu tunataka mwanachama hahusike kuanzia shambani hadi wapi? Hadi sokoni.
Naitwa Elibariki na maswali kama matatu hivi. Kwa upande wa kilimo na upande wa Jatupesa. Nianze na upande wa Jatupesa. Akiba ya kila mwezi inatakiwa iwe shilingi ngapi na kiwango cha chini, na kiasi kingine cha hisa na idadi ambayo inatakiwa ununue. Hajataja kiasi cha hisa ambazo unatakiwa ununue na bei ya hisa kwa upande wa Jatupesa. Na kingine, ukiwa na hisa kwa upande wa Jatupesa lazima tena uwe na hisa kwa upande wa Jatu. Hiyo ni alafu kingine kwa nataka nijue kwamba ukinunua shamba itakuwa la kwako kwa muda gani, yaani kwa misimu mingapi? Kingine kwa upande, kwa sababu nyewe mnasema mnatokomeza maskini, je, kwa upande wa vijana wasio na kazi mnawasaidia vipi? Asante.
Habari brother. Kwanza nikianza na kwenye swali lako la akiba, kiuhalisia na kitaratibu, sisi hapa Tanzania ndugu zanguni tunaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa, eh? Ina maana hakuna mtu yoyote ambaye anakwenda beyond na katiba. Kwa hiyo ina maana katiba ndo macho yetu, sawa eh? Kiuhalisia Jatu SACCOS inavyofanya kazi, kuweka akiba kila mwezi ni lazima kwa kila mwanachama wa SACCOS. Sawa eh? Na ni moja ya kigezo cha kuweza kupata mkopo, hau inakufanya wewe mwanachama hai chamani, sawa eh? Ambapo tunasema ni kuanzia 10,000 na kuendelea. Ukiweka chini ya hapo means kwamba umekuwa, yani umekiuka katiba inavyosema. Kwa hiyo ina maana inaweza ka affect kwenye mkopo wa kilimo. Sawa eh? Hivyo vyote hatujatoa kichwani, hapana. Ni makubaliano wanachama kukaa kudiskasi, wamekubaliana kwamba hivyo kwamba kwa kila mwanachama wa SACCOS ambaye anajiunga lazima awe anaweka akiba kila mwezi kiasi cha shilingi 10,000. Sawa eh? Hapo. Na labda kwenye kipengele wa hisa hapo, hisa umezungumzia na namna mbili, ila mimi nitaelezea kwa upande wa SACCOS, kaka hapa ataelezea kwa upande za Jatu PLC. Kwenye hisa za SACCOS kima cha chini ni hisa 50. Sawa eh? Ni hisa 50, ambapo kwa kila hisa moja ni shilingi 2,500, ambapo kwa hisa 50 ni 120,000 Sawa eh? Na unaweza ukanunua hisa zaidi ya 50 lakini zisizidi hisa 2000. Sawa eh?
Uliuliza pia kuna swala la hisa. Kuna hisa za aina mbili kama alivyoelezea. Hisa za kwanza ni hisa za Jatu SACCOS na pia tuna hisa za Jatu PLC. Kama maana ilivyo, Jatu PLC ni kampuni ya umma, Public Limited Company. Kampuni yoyote ya umma kama unavyosikia yale mabenki CRDB PLC, NMB PLC, lazima kuwe na hisa ndani yake. Kwa hiyo na pia Jatu, ili uwe mwanachama wa Jatu lazima umiliki hisa kabla hujaenda Jatu SACCOS, kwa sababu mwanachama yote wa Jatu SACCOS lazima ajiunge Jatu ndipo aende Jatu SACCOS. Kwa hiyo Jatu SACCOS iko ndani ya Jatu PLC. Kwa hiyo na wewe mwanachama pia ukijiunga na Jatu PLC lazima uwe na hisa. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kwenda soko la hisa, lakini tumeshasajiliwa kama PLC, BRELA sio wapi, lakini tumeshasajiliwa kama PLC, lakini tupo kwenye mchakato tunaingia DSE, Dar es Salaam Stock of Exchange. Pale itakuja kipindi mwezi ujao au mwezi unaokuja tutawatangazia wanachama wetu wote kwamba unaweza sasa kwenda kununua hisa za Jatu PLC ambao hisa moja tutauza kwa bei hiyo hiyo 2500. Na pia kutakuwa na mchanganuo pia, ukisoma sana ndani tunakwambia mkulima yote atakayelima ndani ya Jatu lazima aanze na hisa 50. Huyu atakuwa accessibility ya kulima ekari 1 hadi 10. Lakini kuanzia hisa 50 na kuendelea, atakayenunua hisa 50 na kuendelea atalima kuanzia eka 10 na kuendelea pia. Sijui kama tunaenda sawa. Lakini hizi hisa sasa hivi hazipo ndani ya Jatu. Wanachama, tuna wanachama wengi hawajanunua hisa ndani ya Jatu PLC, lakini wanafanya kila kitu ambacho kipo ndani ya kampuni. Lakini tukija kufungua soko la hisa DSE, tutawaambia wanachama wote wakanue hisa ili wawe na kigezo cha kuwa mwanachama wa Jatu. Kwa hiyo usiponunua hisa kipindi hicho ambacho Jatu PLC tutatangaza hisa kupitia DSE, wewe utakuwa huna kigezo cha kunani, tutakutoa wanachama na utakuwa tena mwanachama.